Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo vipenzi vyangu, tutaenda moja kwa moja kwenye vazi zima la kitchen party kwa sababu nimepokea comment, watu wanasema kwamba wanataka mishono ya kitchen party, lakini nikasema kwa nini nisiwafurahishe niwaekee mishono hiyo ya kitchen party. Kwa hiyo tukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho tutaona mishono mizuri kabisa ya kitchen party, na kama nilishawahi kuzungumza katika video iliyopita nikakwambia kwamba kitchen party inapendeza sana ukiwa vazi la kitchen party unachanganya na kitenge plaining pamoja na kitenge. Kwa hiyo tutaweza kujionea aina hizo za mavazi ambayo imechanganyiwa kitenge pamoja na kitambaa plaining. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapa hapa tuangalie mishono hii kwa pamoja. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa kila siku. Kwa hiyo utakuwa unapata taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Twende tukaangalia mishono ya kitchen party ambayo nimeiandaa siku ya leo, na tunaanzia na mshono wetu wa kwanza ni huo hapo. Huu mshono jamani una vitambaa viwili red, kuna black, kuna maroon hapo. Inapendeza sana mshono huo ukiwa kitchen party. Lakini pia kuna vazi hilo hapo la kitchen party ni zuri sana na muonekano mzuri. Kuna hilo pia unaweza kuvaa katika kitchen party na ukapendeza sana kwa sababu imeweza kuchanganyiwa na kitenge pamoja na kitambaa cha plaining na kina muonekano mzuri. Vazi jingine la kitchen party ni hilo hapo ambalo tunaliona, kuna kitenge lakini pia kuna kitambaa na fabric mbalimbali ili tu kuleta mvuto katika muonekano huo wa hiyo dress. Lakini pia unaweza kuweka plaining kama hivyo ya white na ukawa na muonekano mzuri katika kitchen party yako. Lakini pia kuna vazi jingine la kitchen party kama hilo ambalo tunaliona, kuna blue lakini pia kuna kitenge, lakini ukiangalia katika hicho kitenge kimeweza kudesigniwa kwenye hips hapo kuwa na muonekano mzuri kabisa. Lakini kuna vazi jingine la kitenge ni hili hapa ambalo lina lesi na kitenge, lakini pia tumeweza kuweka na kilemba kichwani ili tu kuleta mvuto mzuri katika muonekano huo wa hilo vazi. Kwa hiyo nikizungumzia mavazi ya kitchen party kuweka kitenge, inakuwa haujaficha asili ya Kitanzania, asili yetu ya Kitanzania, lakini ni asili pia ya Kiafrika kuweza kuvaa vitenge vizuri ambao vinatoka, maana vitenge vinatoka all days, kila siku vinatoka vitenge vipya na vina muonekano mzuri. This is so amazing dress jamani, hii nguo ni nzuri kuona muonekano wake kuanzia kwenye kilemba, nguo imeshining na nyeusi, ina muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Tukienda katika vazi jingine la kitenge ni hilo hapo, vilemba vimetulia, kitenge kinaonekana kuwa tight, lesi imetulia sana, muonekano wa kifua na mikononi, ina muonekano mzuri sana that dress jamani, ni nzuri na ina muonekano mzuri sana. Kuna nguo nyingine ya kitchen party ndo kama hiyo tunayoiona hapo, muonekano wake ni mzuri sana, kilemba kimefungwa kikafungika na kikatulia. Kwa hiyo kuna muonekano mwingine wa baadhi ya nguo ambazo nimeweza kuweka kama hiyo ya jeje. Hizi ni nguo za swaga, kwa hiyo sitaweza kuweka nguo za kitchen party moja kwa moja, lakini nitaweza kuchanganya na nguo za aina nyingine, lakini mahususan tutakuwa tunaona sana nguo za kitchen party ambazo nguo hizi au mishono hii ya kitchen party kuwa maarufu sana na kupendwa sana na watu. Lakini pia kuna vazi jingine la kitchen party, kuna aina hiyo ya kitchen party anaweza kuvaa na ukapendeza sana katika muonekano wake, kama unaweza kuwekea na lesi kwa juu au muonekano wake ukawa hivyo, kilemba ukawa unapendeza sana katika muonekano huo wa hiyo dress. Lakini pia kuna batiki.
Unaweza kuvaa katika kitchen party na ukawa na muonekano mzuri. That dress ni so nice. Jamani, hichi kitambaa ni kizuri, kizuri mpaka kizuri tena. Yaani mimi mwenyewe binafsi yangu naona hicho kitambaa kinanifokea sana. Lakini pia kuna plaining kama hivyo, orange kama hivyo, unaweza kuonekana na muonekano mzuri na wa kuvutia. Lakini kuna mini dress jamani, mini dress ni nzuri muonekano wake, lakini hii hapa sio mini dress tu peke yake, pia kuna long dress nitaileta hapa. Jamani, Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto anazidi kutufokea na mavazi yake yalivyokuwa mazuri. Haya mpendwa wangu, niambie katika komenti hapo chini muonekano gani wa dress ambayo nimeweka hapa ya kitchen party imeweza kukuvutia zaidi. Nataka kuona vikopakopa vingi vimotomoto pamoja na 100% kuona kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa ya kitchen party imeweza kuivutia sana na imeweza kumpendeza sana. Kwa hiyo tunaendelea katika mishono yetu mengine ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo ya kitenge. Kuna kitenge hiko hapo. Angalia designing ya hiko kitenge kilivyoweza kudesigniwa, maua yako juu na chini. Katikati kuna plaining kama hivyo, na hiyo ndio ubunifu wa mavazi. Unatakiwa wakati una design, udesign uangalie na muonekano wa kitambaa au kitenge kinataka nini. Sio kama umepewa kitenge kina minazi, minazi ukaifanya ikaanguka. Hapana. Kama umepewa nguo ya minazi, unatakiwa ile minazi isimame au miamvuli isimame. Hiyo ndo siri ambayo nawaibia kama wewe ni designer. Kwa hiyo wakati una design, angalia na nguo ambazo una design, angalia kitenge au kitambaa kinataka nini. Kuna nyingine ni zebra, zebra nyingine unakuta zimelala, nyingine zinakuwa zimesimama. Kwa hiyo utakapokuwa una design nguo ambayo mteja wako ataweza kurudi tena dukani kwako na kutamani tena kudesigniwa na wewe au kushonewa na wewe. Kwa hiyo utakapokuwa una design ukiwa na nguo, una design vizuri. Kama ni nguo ya tight, una design ikiwa na nguo ya tight vizuri. Kama ni short dress ama mini dress, unaweza kudesign ikiwa ina muonekano mzuri. Au kama ni vitambaa vya kuchanganyia rangi, unachanganya rangi kuangalia na muonekano wa ile dress itakavyokuwa inahitaji. Ukifanya hivyo utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu utapokea oda nyingi sana za watu. Watu wengi watataka kuona mishono yako. Kwa hiyo mpendwa wangu, ukiwa unafuatilia TZ Fashion, mambo kama haya utakuwa unajifunza hapa, kwa sababu hiyo ndo siri ya mafundi na mimi huwa naizungumza sana. Hiyo ni Mama K dress jamani, tunavyoiona ni nzuri, muonekano wake, maua yake yamepangiliwa kwa umakini sana. Lakini pia nikasema nataka niweke na nguo moja ya kapo ya kupendezesha. Hiyo hapo ni nguo moja ni nzuri na ya kupendeza sana, hata muonekano wake tunauona hapo. Hii hapa ni moja ya nguo ya wedding nzuri ya kuvutia sana. Lakini pia kuna mishono mengine ambayo nimeweza kuandaa like that dress jamani, ni nzuri na ya kuvutia, unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika wedding mbalimbali, maana zenyewe ni nzuri na zina muonekano mzuri wa kuvutia. Pia kuna dress kama hiyo. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema.